Naam, mtazamaji wa Star TV, karibu asubuhi hii katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, kipindi ambacho wewe Mkristo kinakupa muda wa kutafakari kwamba upo hatua ipi, lakini ni misingi ipi ambayo wewe unaweza ukaisimika kuhakikisha sasa unamtumikia Bwana katika njia impendezayo. Lakini pia ni kipindi ambacho wewe kinakujenga wapi ulikuwa umekwama, lakini upo sehemu gani, ili uweze kuweza kujikwamua kwa yale ambayo tu hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ninayekualika asubuhi hii ni Gigwa Mhule. Tupate mapumziko mafupi, nikirejea nitakwambia sasa kwa leo tunajadili lipi na nitakuwa na nani hapa mbele. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika kipindi hiki na imani utabarikiwa kupitia kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, na imani Jumapili ya leo itakuwa salama.
Tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa kuimba.
There is none like you, Lord. There is none like you, Father.
Baba, mimi nitakufuata, nitakufuata wewe.
Tunamwabudu Mungu.
Patakatifu pako, hapo ndipo
Tunajifunza neno la Mungu.
Tunahitaji kupambana na maisha, lakini tukimtazama nani? Yesu.
Bwana Yesu ndoto yake ni tuwe na uzima wa milele.
Tumshukuru Mungu kwa fursa ya kuishi.
Tunashangilia ukuu wa Mungu.
Wahambanati, oh wahambanati.
Unayotenda ni makuu.
Mimi sitakuacha Bwana, niende kwa nani? Nitakufuata milele na milele.
Yote haya ni katika kipindi cha Tumsifu Mungu kila Jumapili asubuhi saa 11 hadi 12, kisha jioni saa 10 hadi 11.
Hakika niseme nini Bwana kwa mema ulionitendea, kwa mema ambayo unaendelea kuyatenda juu ya mwanadamu. Asubuhi hii kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Jina langu ni Gigwa Mhule. Tunamsifu Mungu kwa kuimba, lakini kwa kucheza pia. Lakini pia ni muda wa kutafakari kwa wewe Mkristo. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya wewe kujitafakari, lakini kinakupa nafasi ya wewe kujifunza mema kutoka kwa waumini wa Mungu, lakini kujifunza mema kutoka kwa viongozi wa dini mbalimbali, lakini hata wewe pia inakupa nafasi ya kuuliza kile ambacho ukijui. Nikukaribishe ungane na sisi sasa. We hapo ambapo ulipo unajifunza mengi Jumapili hii ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kuamsha ukiwa salama, ubuheri wa afya. Kama unajiandaa kwenda kanisani, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wengine ambao wanatamani sana wainuke tu hata kitandani basi waweze kuoga, lakini imeshindikana. Wewe ni nani ameweza kukuamsha salama? Umeweza kufanya shughuli zako, lakini unajipanga kwenda kanisani. Nikukaribishe tu, endelee na sisi. Kwa hapa mbele naona pamebadilika kabisa. Naona kuna watu wameshaingia hapa, Lakini huenda kwamba mtazamaji wetu bado hajajua hawa ni akina nani na kwa nini wamesimama hapo mbele. Pengine mtazamaji apate tu ujumbe kidogo kabla sijawakaribisha. Karibuni.
Ni Mungu pekee.
Ni Mungu pekee kwetu sisi, msaada na ngome, wakati wowote, ni kimbilio kwetu tunaposukwasukwa, kimbilio kwetu tunaposukwasukwa, ni Mungu pekee kwetu sisi, msaada na ngome, wakati wowote, ni kimbilio kwetu tunaposukwasukwa, kimbilio kwetu tunaposukwasukwa. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana wetu kwa makuu anayotenda kila siku, mkono wake haupungui, wema wake tumeuona. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana wetu kwa makuu anayotenda kila siku, mkono wake haupungui, wema wake tumeuona.
Amina, amina. Watumishi wa Mungu wanakwambia mkono wake Bwana wameuona. Lakini wameuona kwa yapi? Lakini pia huenda kwamba kwa kuwa amewawezesha wamefika hapa wakiwa salama. Ni kweli wanaendelea kuuona na wataendelea kuuona.
Niongee. Sawa, yani hapo ngoma ina baa moja kweli inatosha Fredi.
Pengine tu kwa kuanza, nyinyi ni akina nani?
Niongee.
Lakini mmetokea wapi?
Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika Tuongee Magazeti
Nikianza na kiongozi hapa.
Asante ndugu mtangazaji.
ili kujua japo.
Sisi wanakwaya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa jijini Mwanza, tumetokea maeneo ya Buhongwa, tumekuja hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wanadamu juu ya wokovu au kumtambua Yesu Kristo.
Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika Tuongee Magazeti ili kujua japo kwa muktasari yale yaliyochomoza katika magazeti ya leo. Na leo ni Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2016, na mwenyeji kwa leo Dar es Salaam ni mimi Asmani.
Huu ujumbe ambao mmemwacha Mungu mmemuona, pengine unatufundisha nini sasa Wakristo?
Unajua, kama ulivyokwisha kusema ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba asubuhi kumepambazuka, ni wengi ambao hawajaamka, na kweli kuna wagonjwa wako vitandani, lakini sisi tu wazima. Kwa hiyo hata kufika kwetu hapa ni mkono wa nani? Ni mkono wa Mungu. Lakini hata hivyo maandiko matakatifu yanatuambia kabisa kwamba alitutambua bado tukiwa bado tuko tumboni mwa mama yetu. Kwa hiyo ni ulinzi wa Mungu na kumtumainia yeye Kristo. Ndiyo maana tunasema kwa kweli mkono wa Mungu tumefanya nini? Tumeuona.
Pengine tungepata kidogo historia ya hii kwaya.
Kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Buhongwa ilianzishwa mnamo mwaka 1982. Wakati ule ilikuwa haijulikani kama kwaya ya kanisa, ilikuwa inaitwa ni kwaya ya tawi la shule Sabato. Unajua kanisa la Waadventista wa Sabato linakwenda ngazi kwa ngazi. Kanisa haliitwi tu kanisa moja kwa moja. Tunaanza kwanza kunakuwa na matawi ya shule Sabato, halafu kunakuwa na kundi, halafu baadaye ndio linaitwa kanisa mahalia, ambalo kanisa mahalia sasa ndio lilopelekea kuanzishwa kwa hii kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato mpaka hapa tulipofikia sasa.
Tunajua mnamtumikia Mungu kwa kujijenga kiimani, kimatendo na kiroho pia. Je, mnashiriki vipi sasa katika maendeleo ya kijamii?
Tuna mambo mengi ambayo tunashiriki kwenye maendeleo ya kijamii. Kwanza, kanisa la Waadventista wa Sabato halilengi misingi ya dini. Sisi tunaamini kwamba dini iliyo safi ni ile ya kuwaona wagonjwa na kuwasaidia wenye shida. Kwa mfano, imekuwa ikionekana mara nyingi hata katika vyombo vya habari kanisa la Waadventista wa Sabato tukishiriki aidha katika shughuli fulani kama kwenye mahospitali kwenda kuona wagonjwa, lakini vile vile kutoa misaada, lakini si kutoa misaada tu. Kuna taasisi zetu nyingi kama vile mahospitali pamoja na shule zetu ambazo ni za kanisa, ambapo tunashirikiana na jamii kwa namna tofauti tofauti, ambapo ndio tunapata fursa ya kupenyeza ujumbe wa Yesu Kristo.
Changamoto mnaziona ziko wapi sasa katika kumnasua mtu, kumtoa huku mtaani, kumleta kwa ajili ya kumjenga, hasa katika swala zima la kumtumikia Bwana kwa kuimba, lakini kwa kumtumikia Bwana kwa kujijenga kiroho na kimatendo pia?
Sisi kama kwaya, lengo letu ni moja. Kwanza tunataka mtazamaji au yule mtu asikie ujumbe. Akishasikia ujumbe ule, sasa anatafakari na atakuwa amemjua Yesu Kristo. Changamoto zinakuwepo nyingi, maana kuna wakati watu wanakutana na vikwazo vingi katika maisha. Sasa hii inapelekea hata mtu anapopata ujumbe, kama akipelekewa ujumbe ambao si sahihi, kwa hiyo inakuwa ni changamoto yule mtu kuja moja kwa moja na kumtumikia nani? Kristo. Lakini sisi wenyewe ndio tunaojionyesha, kwa sababu sisi ni wainjilisti. Kwa hiyo uinjilisti ina maana yule mtu aliyoko nje ataniona mimi nikoje, halafu yeye ndio ataakisi matendo yangu, halafu ataona kweli kwa Kristo kuna nuru, ili yale ninayomueleza aamini kupitia mimi.
Kupitia wewe. Lakini utofauti uko wapi tangu kuanzishwa kwa hii kwaya mpaka sasa hivi?
Utofauti upo. Utofauti upo kwa sababu nikikumbuka wakati ule kwaya hii, na kuna wengine ambao walikuwa ni watoto wadogo, lakini vile vile kwaya hii ilikuwa ni changa sana. Kwa hiyo hata namna ya upelekaji wa injili ilikuwa bado kidogo haujakomaa kama sasa hivi. Tofauti na sasa hivi kwamba kwaya imekuwa, lakini na ile area ya Buhongwa yote ile, au tuseme jiji la Mwanza linapanuka. Sio jiji la Mwanza, tunafikiri nchi nzima inapanuka. Na changamoto nyingi ambazo tunakuwa tunapata labda ni namna ya teknolojia inavyokwenda inabadilika. Kwa hizo ndio zinaweza zikawa changamoto. Ni tofauti na wakati ule injili ilikuwa haiwezi kwenda kwa urahisi. Lakini sasa hivi vyombo vya habari vinasaidia sana hii injili kuweza kupenya, ndio inakuwa utofauti huo.
Nikianza nawe, vijana wengi wamekuwa wakitumia sauti zao kuongea maneno yasiyokuwa na msingi. Wewe kwa nini umeamua kumtumikia Bwana kwa kuimba, lakini kijana ambaye anatumia sauti yake ambayo amebarikiwa na Mungu kwa ajili ya kuitumia kwa matendo ambayo ni mazuri, lakini anaitumia kwa ajili ya kubomoa, unamuonya nini?
Kabla ya kumwonya, Biblia inasema mtumikie Mungu ungali bado kijana. Na uonyaji, mimi siwezi kumuonya, anayeonya ni Yesu Kristo mwenyewe. Na wokovu ni kwa mmoja mmoja. Aliyenichukua mimi, hata yeye aweza kumchukua.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni AMKA TUMSIFU MUNGU, na imani unaendelea kubarikiwa kupitia kipindi hiki. Lengo la kipindi ni kubarikiwa na lengo la kipindi ni kukuelimisha, lakini na imani kabisa mpaka sasa hivi umeelewa ni kipi ambacho kinaendelea hapa hewani. Lakini tuende tukatazamie wimbo mmoja, halafu tutarejea kwa kuendelea na kipindi hiki. Jina langu ni Gigo Mhule, asubuhi hii Jumapili ya leo.
Ewe ndugu mpendwa, unawaza nini? Mbona waonekana una furaha moyoni? Je, ni chakula au magonjwa ya kuumiza moyo? Sikiliza, tunaye mkuu Yesu ndiye awezaye kutusaidia. Yeye atafanya njia hata pasipo na njia. Yuko tayari kutusaidia, tumweleze. Yuko tayari kutusaidia, tumweleze. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, asikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15.
Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Wengi tumesononeshwa na ya dunia hii, tukasahau kwamba Yesu yuko mtetezi wetu. Yeye si mwanadamu hata achoke kutusaidia. Mkono wake unaweza kuokoa tena na kuponya madhaifu yetu. Tena atatenda kwa wakati wake, tusipozimia mioyo, tutegemee miujiza yake Bwana, tutegemee miujiza yake Bwana. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, asikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15.
Asanteni sana, asanteni sana. Mungu ni mwaminifu kama mlivyosikia, ni kweli Mungu ni mwaminifu, ameweza kukusimamia toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Hakujali una hali gani, hakujali una matatizo gani, lakini yote hayo ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hewani ni Tumsifu Mungu. Shukrani sana Athmani Mihula kutoka studio zetu jijini Dar es Salaam kwa kutupa ndondoo za magazeti asubuhi hii. Rejea tena katika studio zetu jijini Mwanza, matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Kipindi ni Amka Tumsifu Mungu, na hapa nina waimbaji ambao wana ujumbe mzuri kabisa ambao wewe Mkristo unaweza kukujenga kwa namna moja ama nyingine. Pengine tu kwa kuendelea hapa, naambiwa kuna mwalimu wa kwaya atueleze mikakati yao. Je, wana mikakati ipi sasa katika kuhakikisha hii kwaya inaenda kusimama ipasavyo? Karibu sana.
Amina. Asante ndugu mtangazaji, napenda kukushukuru kwa nafasi hii. Kwanza tunashukuru kwa mwaliko huu na tumeupokea kwa shukrani. Lakini sisi kwaya hii tunayo mipango mikubwa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Malengo yetu ni makubwa na tuna historia kubwa. Mwaka juzi tu tulikuwa Nairobi, mwaka juzi tulikuwa Dar es Salaam, mwaka juzi tukawa Nairobi, mwaka huu tumetoka Bariadi. Kwa hiyo hii ni kwaya ambayo tuna malengo makubwa, lakini lengo letu kubwa ni kupeleka habari njema.
Kila mtu ahakikishe amemuona Yesu katika maisha haya ambayo tunayaishi, kwani tunaamini na Biblia inasema siku hizi tunazoishi zina utata, ni za mwisho. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kupeleka Injili, na ndio maana utaona hata uimbaji wetu na ujumbe kwenye nyimbo zetu ziko tofauti na jumbe zingine. Zinasisitiza sana ujumbe, watu waelewe ukweli wa Biblia, hatimaye waamue kupitia kwaya hii na nyimbo zake.
Ni kwamba mnapeleka tu ujumbe wa nyimbo ambazo zinaimbwa kwa sauti, au pia mnashiriki vipi sasa kwenda kusimika imani ijengeke kiroho pia?
Tunazisimika imani kujengeka kiroho zaidi kwa kuwafikia watu moja kwa moja, kuzungumza nao, kuhubiri. Hata mahubiri, juzi tumemaliza mahubiri. Unajua kusimika imani kwa mtu ni kumfundisha ukweli wa Biblia. Atakapoisikia Biblia, unajua siku hizi habari ni nyingi sana. Ukielea nje ya Biblia hutapata ukweli. Lakini ukisimika habari kutoka katika Biblia, mtu atauamini ukweli na kazi ya Mungu itaenda mbele na watu wataokolewa. Ndio lengo kubwa na wito wa kila muumini wa Kikristo kwamba tupeleke habari njema ulimwenguni.
Mpaka sasa hivi mna albamu ngapi na mna matarajio yapi kwa baadaye?
Tuna album, tuna DVD moja ambayo iko inakwenda kwa jina la Hezekia ambayo tumemaliza kuimba muda sio mrefu, nadhani watazamaji wetu wameiona. Lakini tuna audio mbili ambazo muda sio mrefu mwezi wa 8 hivi tunaenda tena kufanya shooting kwa ajili ya kuendelea tena na kazi ya Mungu.
Waimbaji wa Kikristo ni wengi, pengine mna kipi kipi ambacho ili mtu aweze kusema kwamba wale waimbaji wako vizuri?
Kitu cha kwanza tunamtukuza Mungu katika habari ya utulivu, kama Mungu anavyoelekeza tumtukuze Mungu katika utulivu. Kama nilivyotangulia kusema, jumbe za nyimbo zetu zina ujumbe unaotosha na tumeshapata shuhuda ambazo tumepewa hivyo. Alafu Wakristo pia watazamie nini? Na ninapenda tu nitoe taarifa hii katika hii kwaya ambayo tunatokea Buhongwa mwaka huu, Wakristo wote tunapenda kuwatazamisha kwamba tunayo makambi. Mara ya kwanza tumepata kambi la majaribio tarehe 28 mwezi wa 7 kanisa la Buhongwa. Kwa hiyo tunawakaribisha waje washuhudie zaidi. Muda hapa unaweza usitoshe, lakini waamini tu kwamba kazi ya Mungu inaenda kupitia hii kwaya na Buhongwa tunaendelea na kazi ya Mungu, makambi yanakuja mtaa wa Nyegezi, na tunawakaribisha waje wajifunze, waone jinsi Biblia inavyofundishwa na kanisa la Waadventista kwa usahihi na ubora zaidi.
Kwa nini asilimia kwa yenu tukiangalia ni ya mchanganyiko? Kwa nini hamkutaka kusema kwamba kijana ndo tumsimike kwa sababu vijana ndo wanaokabiliwa na changamoto nyingi? Kwa nini mmeamua wazee, vijana na wakati?
Unasema ni ya mchanganyiko vipi? Ndio tambue hii kwaya ni ya kiinjilisti. Hatubagui. Sisi yani yoyote anayempokea Yesu anatamani kujiunga na hii kwaya hata dakika hii, hata kama uwe unatoka sijui dhehebu gani, sitaki kutaja jina la dhehebu, lakini vyovyote vile hii kwaya humu tukitoa shuhuda, kuna watu wa aina nyingi walikuwa katika madhehebu mengine wakaja. Sasa hatubagui, uwe mzee, uwe kijana, uwe binti. Kwa hiyo tunajiunga na hii kwaya kwa pamoja.
Changamoto mnaziona ziko wapi?
Changamoto zilizopo haziwezi kukosa. Changamoto zilizopo ni upande wa kufanikisha kazi ya Mungu sasa kuipeleka. Unajua kazi ya Mungu kuipeleka ina changamoto zake, wakati mwingine gharama, wakati mwingine taratibu zile za kupeleka. Anamu utaona hata hapa studio tumekuja kwa ratiba ambayo imepangwa. Wakati mwingine wanaposubiria ratiba, wengine wanafanya hivi na hivi, ratiba zinaingiliana. Changamoto zipo, lakini changamoto zilizopo hazituzuii sana kupenyeza kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Pamoja na changamoto zile, lakini tunamshukuru Mungu, jumbe tunafikisha.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, kipindi hewani ni AMKA TUMSIFU MUNGU. Tunamsifu Mungu kwa kuimba, lakini pia kwa kucheza pia. Sauti yako itumie katika kuimba yale ambayo yampendezayo Mwenyezi Mungu. Itumie sauti yako katika kutenda yale yaliyo mema, usitumie sauti yako katika kubomoa. Mungu kakujalia sauti. Kuna wale ambao hata hawawezi kuimba, lakini wanatamani sana kwamba ningekuwa na uwezo wa kutoa sauti, ningemwimbia Bwana wangu. Ningekuwa na uwezo wa kuongea, ningeongea maneno matamu yampendezayo Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ambaye umejaliwa kila kitu, unatumia kubomoa. Tupate mapumziko mafupi, halafu tutarejea na kipindi hiki.
Tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa kuimba.
There is none like you, Lord. There is none like you, Father.
Tunamwabudu Mungu.
Patakatifu pako, hapo ndipo
Tunajifunza neno la Mungu.
Tunahitaji kupambana na maisha, lakini tukimtazama nani? Yesu.
Bwana Yesu ndoto yake ni tuwe na uzima wa milele.
Tumshukuru Mungu kwa fursa ya kuishi.
Tunashangilia ukuu wa Mungu.
Wahambanati, oh wahambanati. Unayotenda ni makuu.
Mimi sitakuacha Bwana, niende kwa nani? Nitakufuata milele na milele.
Yote haya ni katika kipindi cha Tumsifu Mungu kila Jumapili asubuhi saa 11 hadi 12, kisha jioni saa 10 hadi 11.
Mikono yangu juu na paza sauti yangu.
Reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia.
Mbali, mbali sana, mbali baba. Iminsi yose uri Mana y'amahoro, uri Mana y'ibyishimo.
Koda, Yesu one koda, one koda.
Come and see what the Lord has done. Oh, come and see, what the Lord has done. Come and see. Ziko baraka, ziko baraka, ziko baraka kwa Yesu ukiwa ndani.
Shukuru kwa wema wako. Ulinituma Mungu Baba nihubiri injili yako, lakini kama unavyoona kwa mbele hapa wapo watumishi wa Mungu kwa ajili kabisa ya kuihubiri injili ya Bwana. Wamebarikiwa sauti zao, wamebarikiwa afya njema, lakini hawana budi kusimama na kumsifu Mungu kwa kuimba, kwa kupaza sauti zao, ili kuhakikisha tu na wenyewe wanakuwa na misingi mizuri inayowapendeza kiroho, lakini hata pia kimatendo pia inawaongoza. Tumewasikia wanawatembelea watu, wanahimiza injili ya Bwana, lakini pia wanawaeleza watu matendo ambayo yampasayo Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Gigwa Mhule. Asubuhi hii kipindi ni Amka Tumsifu Mungu. Tupate ujumbe mfupi kutoka kwao ambao wametuandalia kwa asubuhi hii. Karibuni.
Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu.
Ya dunia hii hayana faida, yote ni ubatili. Wanadamu wengi wanasononeka sababu ya maisha magumu, yote chanzo chake ni dhambi ilipoingia Edeni. Nikitazama maisha ya dunia hii hayana faida, yote ni ubatili. Wanadamu wengi wanasononeka sababu ya maisha magumu, yote chanzo chake ni dhambi ilipoingia Edeni. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu. Utege sikio mbiu inalia duniani kote, watu waamke wafanye matengenezo. Weni wa thamani mbele zake Mungu, ndo maana alikufilia. Usipoteze dira kwa taabu za ulimwengu. Utege sikio mbiu inalia duniani kote, watu waamke wafanye matengenezo. Weni wa thamani mbele zake Mungu, ndo maana alikufilia. Usipoteze dira kwa taabu za ulimwengu. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu.
Asanteni sana. Mungu ameamua kukufanya rafiki yake wa karibu. Je, wewe umejitoa sasa? Moyo wako umeufungua kumtumikia Bwana Yesu? Au unaingia tu kanisani ili kuongeza idadi? Au unaimba kuwafurahisha watu wasikie sauti yako ilivyo nzuri? Ni swali ambalo nakuacha nalo wewe Mkristo wa kweli, ni kwamba unaimba kwa kumfurahisha mtu, unaimba kwa kuwa amekujalia sauti njema, au umejijenga kiroho pia? Maneno nayo yaimba umeyajenga mpaka rohoni? Imani yako ndo inavyosema hivyo? Ni maswali ambayo na imani wewe Jumapili hii utakapoenda kanisani ni muda wako wa kuyatafakari. Je, swali ambalo alituachia mtangazaji, je, ni kweli mimi nimejijenga hivyo au naimba ili na jirani yangu anisikie kwamba naweza kuimba? Jamani, niwashukuru sana. Mwalimu, kwa kuhitimisha, una ujumbe gani kwa Watanzania?
Watanzania wote, mimi ambacho napenda ni wasihi wamjue Mungu. Hakuna jambo bora na la busara katika ulimwengu kama kumjua Mungu, na ndio ustaarabu uliobakia. Yaani wengi wanafahamu kutokumjua Mungu, kumwabudu Mungu, wanaona kama vile ni hasara, ni vitu ambavyo havina heshima. Lakini ukiheshimiwa na Mungu, hata kama mwanadamu angekuheshimuje, haiwezi kufikia viwango vya Mungu. Mwisho niseme hivi, iko zawadi siku ya mwisho. Bwana anakuja kumlipa kila mtu kwa kazi aliyoifanya, iwe njema au mbaya. Sasa unapokuwa unaishi katika hii dunia, tarajia kulipwa. Kama umetenda mema utalipwa kwa uovu, ukitenda mema Bwana atakulipa kwa mema. Uovu Utalipwa kwa na uovu unalipwa kwa maangamizi, mema maisha ya umilele.
Kiongozi wa kwaya, ujumbe wa leo kwa Mkristo asubuhi hii.
Mimi ujumbe wangu wa leo kwa kweli ni waase wa Tanzania wote kwamba tumjue Mungu, tumjue Yesu Kristo, maana tukimjua Yesu Kristo ndio chanzo cha maarifa, na yote mema yanakuja kupitia kwa kumjua Yesu Kristo.
Amen. E Baba Mungu, tunaomba utusikie. Mungu anasikia. Kuna ujumbe ambao unasema hivyo, e Mungu Baba tunaomba utusikie. Mungu anasikia, lakini unayoyazungumza umedhamiria kumwambia ipasavyo? Ukizungumza ili mradi kwamba na wewe unajua kuzungumza maneno yanayohusu Biblia, yatapokelewa hivyo hivyo, lakini kuna mengine ambayo hayatapokelewa kutokana tu na wewe hujajipanga kwa hilo. Mtazamaji wa Star TV, kipindini Amka Tumsifu Mungu, jisimamie, hakikisha unajijenga kimwili na kiroho, lakini hata kimatendo yako. Usiende kanisani kwa kumfurahisha mchungaji, usiende kanisani kwa kuwa umechoka kukaa nyumbani, usiende kanisani kwa kuwa mumeo kakukwaza nyumbani, usiende kanisani kwa kuwa mkeo kakukwaza nyumbani. Nenda kanisani kwa dhamira ya kwenda kumtumikia Mungu. Kipindi kilikuwa ni Amka Tumsifu Mungu, kipengele cha kwanza kabisa cha uimbaji. Tupate mapumziko mafupi, then nitarejea hapa kwa ajili ya mjadala. Endelea kwa nasi, endelea kufuatilia Star TV, endelea kumtumikia Bwana ipasavyo. Jina langu ni Gigo Mhule.
Ewe ndugu mpendwa, unawaza nini? Mbona waonekana una furaha moyoni? Je, ni chakula au magonjwa ya kuumiza moyo? Sikiliza, tunaye mkuu Yesu ndiye awezaye kutusaidia. Yeye atafanya njia hata pasipo na njia. Yuko tayari kutusaidia, tumweleze. Yuko tayari kutusaidia, tumweleze. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Ndugu mpendwa, unawaza nini? Mbona waonekana una furaha moyoni? Je, ni chakula au magonjwa ya kuumiza moyo? Sikiliza, tunaye mkuu Yesu ndiye awezaye kutusaidia. Atafanya njia hata pasipo na njia. Yuko tayari kutusaidia, tumweleze. Yuko tayari kutusaidia, tumweleze. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, asikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake.
Ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Wengi tumesononeshwa na ya dunia hii, tukasahau kwamba Yesu yuko mtetezi wetu. Si mwanadamu hata achoke kutusaidia, mkono wake unaweza kuokoa tena na kuponya madhaifu yetu. Tena atatenda kwa wakati wake, tusipozimia mioyo, tutegemee miujiza yake Bwana, tutegemee miujiza yake Bwana. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, asikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Hezekia alipougua sana, alimueleza Mungu shida yake. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15. Mungu ni mwaminifu, kasikia maombi yake, kisha akaongezewa miaka 15.